Dakika mbili tu. Dakika mbili tu. Dakika mbili tu. Dakika hizi. Dakika hizi. Dakika hizi. Dakika hizi wewe. Wewe ni champion baba. Wewe ni champion. Wewe ni champion. Wewe ni champion. Mimi mwenyewe nakubusu. Nakubusu hadharani. Nakubusu hadharani baba. Nakubusu hadharani baba. Hadharani. Hadharani. Na kukisi. Mwambieni mchumba mwenzenu. Wewe.
Na kwa mujibu wa yeye anasema anafanya haya mazoezi, anajifua kwa hasira kutokana na zile dharau jeuri ambazo Harmonize amezionyesha kwa bwana Mwakinyo. Kwa anajifua, anashinda gym asubuhi mpaka jioni akitafuta momentum ya kuweza kumkalisha bwana Harmonize.
Unaweza ukawa umefanya mazoezi, mwili wako uko vizuri, haujafanya mazoezi, raundi 4 huwezi kutoboa, kwa sababu kila raundi inachukua dakika 3. Hizo dakika 3 katika kupigana ase ni nyingi, asikwambie mtu. Yaani mpaka kwa mfano unaona bondia anapigana raundi 6, raundi 8, raundi 10, 12, inabidi kwanza umheshimu. Unaelewa? Kwa hiyo tukiachana, unajua watu wanavyochukulia ngumi za ulingoni labda wanazifikiria the same na ngumi zile za mtaani. Ile mnaanza kupigana mbili tatu, ase acheni acheni ugomvi na nini. Kwa watu wanafikiria ndo kama vile, kwa sababu mtaani mnaweza mkapigana almost sekunde 10, dakika nini, sekunde 10 20, mkaachanishwa ugomvi ukaisha. Ulingoni hamnaga kitu kama hicho. Yaani pale mpaka kama round zimepangwa ni 10 ni 10, 8 ni 8, 12 12 mpaka ziishe. Na kila round inachukua dakika 3. Sasa jipime wewe mwenyewe kwa hizo dakika 3 kwamba je, ninaweza nikastand na mtu dakika 3 anapiga na mimi ninapiga. Sio kwamba unapiga tu, ile sio begi ujue. Yaani mnapigana kwa dakika 3 mpaka round zikamilike, round 10. Ni dakika ngapi ambazo mnatumia kwa kupigana? Kwa hiyo ni muda ambao inabidi kiasi kwamba inabidi utrain. Kama hujatrain unashangaa round ya kwanza tu pumzi yote imekata, biashara imeisha na pale pale unatulia.
Kwa mantiki hiyo, wewe unaamini kwamba kama Mwakinyo ataamua apande ulingoni na Harmonize, Harmonize hawezi kutoboa hata hizo raundi 3 4?
Yaani hata hizo tatu mimi kwa upande wangu mimi naona ni nyingi. Yaani hizo tatu nne yaani huko kote umeenda mbali, pengine hata raundi ya kwanza. Lakini kama kwa style kwa jinsi ambavyo yeye alivyo sasa hivi, ila kama akisema Harmonize naye afanye mazoezi aamue kuingia kwenye boxing, pengine anaweza akacheza hadi round zote zikaisha. Ila kama akiamua sasa kufanya mazoezi ya ngumi, sio mazoezi ya kunyanyua vyuma na vitu vingine. Kwa sababu sisi kwenye boxing hatunyanyui vyuma yasa.
Kuna uhusiano gani au kipi ambacho kinapelekea mabondia wengi wanakuwa hawajazii sana mwili? Yaani mnafanya mazoezi kweli, mnashinda gym, lakini hatuoni mkiwa na mili mikubwa, mkiwa na vifua, mikono kama wanyanyua vyuma wengine. Yaani ukijazia inakupa shida gani kwenye kufight?
Unajua kuna michezo, yani kwa mfano kama boxing tunaweka kwenye category ya michezo ambayo tunasema ni snapping, sio pushing, unaelewa? Sasa ile kunyanyua mpaka mtu anakata na nini, ile tunasema ana push, si ndio? Una push kitu kukitoa chini kukipeleka juu, si unaelewa? Kwa lakini sisi boxing sisi hatufanyi pushing, sisi tunafanya snapping. Sasa snapping huwezi kukifanya kama mwili wako umekatika kiasi kile, ina maana tayari inakutia wewe uzito fulani, unakuwa mzito. Wakati boxing ni kitu ambacho kina, yani snapping ni kitu ambacho kinatoka kwa haraka sana na kinafika kwa target kwa muda mwafaka. Sasa ukiwa katika mazingira kama yale, hicho kitu kitakuwa ugumu. Na ndio maana ukichunguza kwa asilimia kubwa kuna mabondia ambao naturally walikuwa na by nature walikuwa na mimili yenye misuli. Kwa mfano kama kina Mike Tyson ni watu ambao kwa mili yao ilikuwa imekatika, misuli yao walikuwa na misuli kutokana na kwamba ile ni ndio nature yake jinsi ilivyokuwa. Lakini kama kina Tommy Morrison na kina Evander Holyfield ndio wamecheza ngumi, lakini walikuwa wanaongeza na mazoezi mengine ya kunyanyua vyuma na vitu vingine. Walikuwa na uzito, yani hata akiwa amepanda kwenye ringi ngumi yake ndio anakuwa na ngumi nzito, lakini haiwezi kufika kwenye target kwa wakati husika, kwa sababu unakuta ni ngumi yake, yani mwili wake ni mzito, unaelewa? Kwa sisi kwenye boxing tuna consider sana katika swala zima la speed. Power inakuja behind speed, unaelewa? Yeah.
Harmonize anapaswa kufuata procedure zipi kabla ya kuanza kumwataki Mwakinyo ili wapigane? Yaani ni hatua zipi anatakiwa azifate ili uweze wewe kuwa na imani kabisa kwamba huyu sasa anaweza kupanda kwenye ringi na Mwakinyo na wakasumbuana?
Kwanza kabisa atafute madojo mazuri ambako kuna walimu wazuri wa boxing wamfundishe.
Wakishafundisha boxing jinsi ilivyo na misingi yake, akishakaa vizuri tu kabisa, ashafanya mazoezi na awe acheze sparring za kutosha, kwa sababu huwezi tu kufanya mazoezi ukaenda kwenye ringi kupigana pasipo kujipima. Je, sasa utajipima vipi kabla hujastep kwenye ringi? Cheza kwanza sparring na watu wakubwa ambao wanakuzidi uwezo, ujipime kwamba uwezo wako umefikia wapi. Sasa ukishatoka pale unaweza ukastep kwenye ringi kwenda kucheza na mtu ambaye tayari ashakuwa professional. So tu kwamba apite hata kwenye amateur, kwa sababu sio mabondia wote ambao wanacheza professional wamepitia kwenye amateur, sio wote, ni wachache ambao wamepitia kwenye amateur.
Kuna ile huwa tunaona kwa mfano kwenye mziki, anaweza akatokea msanii fulani underground akaanza kumdisi msanii fulani mkubwa, alafu kuna msanii mwingine ambaye labda anamkubali sana huyo msanii mkubwa, analyze na yeye anasema yule mpaka anaenda kuwagusa wale, aje amalizane na kina sisi kwanza. Kwenye ngumi naamini pia inaweza ikawa iko hivyo kwamba nyinyi mabondia ambao bado hamjafika level ya Mwakinyo, mnamuona Mwakinyo kama role model wenu, alafu anatokea mtu anamdhihaki Mwakinyo, ile haikukukata wewe labda na kutengeneza chuki kwa Harmonize kwamba kwa nini anaukosea mchezo wa ngumi, anamkosea heshima blaza ambaye ni role model wetu?
Unajua anapokuwa anakosea, anapoikosea tasnia ya ngumi ni kwa mabondia wote, sio kwa Mwakinyo peke yake. Ile sasa pale ina maana amegusa boxing kama boxing, amgusi Mwakinyo peke yake. Okay, kwa mfano sasa kama Mwakinyo hajataka kucheza naye na tayari kashaingia kwenye tasnia ya ngumi, ina maana kuna bondia ambaye atakuja kucheza naye tofauti na Mwakinyo. Kwa hiyo ina maana pale anagusa tasnia ya ngumi kama ngumi, na mimi mwenyewe pia ni bondia ambaye niko kwenye hiyo tasnia ya ngumi. Kwa hiyo mimi niseme tu kabla hajaenda hajataka kwenda kupigana na mtu ambaye yuko top kule juu, kuna mabondia wengine ambao wako chini. Sasa sijajua Harmonize yeye anataka achezee weight gani, kwa sababu hizi ngumi wao sisi tunazicheza kwa weight, unaelewa? Tunazicheza kwa kilo, kuna heavy, kuna cruiserweight, kuna super middle, kuna middle, kuna super water, kuna water weight. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe tu aseme bwana, mimi nataka nicheze weight fulani. Kama akitaka super water mimi nipo. Aje tuzigonge fresh tu. Kama akitaka middle 72 achane kwanza na Mwakinyo. Kuna kuanzia namba 3, namba 4, aiza namba 2. Yaani akishawa challenge wale sasa bwana aseme bwana mimi sasa nimekaa vizuri, anaweza akaenda kumchallenge, kwa sababu kwa sasa hivi Mwakinyo ana nyota 3 kama sikosei, ni bondia mwenye hadhi kubwa. Lakini pia kuna mabondia wenye nyota 2, kuna mabondia wenye nyota 1, kuna wengine hadi nusu nyota. Kwa nini usianze hawa na wenye kwa nini usianze na hawa wenye nusu nyota? Upige nyota 1, upige 2, 2 na nusu mpaka ufike kwa yule 3. Kwa nini unataka uanze juu moja kwa moja wakati kuna step zingine za huku chini? Kwa hiyo aanzie huku chini kwa mabondia wadogo ambao pia wana uwezo wa weight yake. Akishamaliza basi apande kwa champezi moja kwa moja.
Hii interview,
Unaweza kupigana naye na ataweza kumaliza raundi ngapi kama utaamua kupigana na Harmonize?
Kama akikanyaga mezani, kama wote tukikanyaga mezani, mizani kikaa sawa fresh, tunakiwasha muda wote saa yote, kwa sababu mimi nafanya mazoezi niko fiti muda wote, lakini siwezi kusema kwamba atakaa raundi ya ngapi, ila kwa muda wote ule ambao mimi ataingia kwenye 18 mimi namaliza mchezo. Hiyo haijalishi ni raundi ya kwanza wala ya pili, muda wote tu yani. Hata kwenye dakika, hata kama sekunde ya 3 tu, ukikaa tu kwenye target yani hapo hapo biashara inaisha.
yani kwa mfano hii interview imemfikia Harmonize sasa hivi na akawa amepata mzuka kwamba mimi namtaka huyu bondia aliongea hivi kwamba ananichukulia poa, na akahitaji mpande kwenye ringi hata kesho, hakuna masharti yoyote ambayo utaweka, vikwazo vyovyote, wewe utakuwa tayari kwenda kwenye fighting moja kwa moja?
Kwanza apatikane promoter. Akishapatikana promoter, twende kwenye vipimo vya afya, vipimo vizuri. Tukishatoka kwenye vipimo vya afya, tukanyage ringi, ni tukanyage mizani. Mzani ukishakaa vizuri bwana, kilo zake zimekaa sambamba na kilo zangu, basi vinapigwa. Yani hii haina doubt wala nini yani.
Watu wengi wanasema kwamba bondia ambaye anajiamini, yani huwa haangalii kwanza maslahi. Ukimwambia tu mtu fulani, yeye anapenda ku maintain heshima yake, status, kwamba ukimwambia mtu fulani bana analeta mieyusho, anakwambia mimi niko tayari tupande hata leo bila dau. Sasa unavyosema kwamba patikane promoter, mtu mwingine anaweza akasema mbona huyu jamaa kama anaweka ugumu. Yani tunazungumzia ile Harmonize akiwa tayari, wewe unataka uitetee industry ya boxing isichukulie poa, uko tayari kupanda naye hata bila pesa?
Sasa kwa mfano tunaenda kupanda wapi? Kwa sababu ile ringi lazima ipatikane mtu anayekodisha ile ringi ni nani sasa?
Unaelewa? Marefari lazima wawepo, majaji lazima wawepo, si ndio? Sasa kwa mfano kwa sababu promoter ndo anahusika na kule kuandaa, anaandaa pambano ndo anahusika na vile vitu vyote, majaji, marefari, ringi kwa ujumla na vitu vingine. Sasa tunaenda kupigana wapi sasa? Uwanjani au sehemu gani? Kama ni uwanjani basi hiyo inakuwa ni sparring. Lakini kama ni ulingoni naenda kupanda, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Uende kwenye kamisheni ya ngumi, baraza la michezo na nini, ufanye nini, procedure zote ile zikishafuatwa vizuri, basi tunakiwasha vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Uogope zile mbavu zake zile. Maana zile inaonekana imekuwa tishio kwa mabondia.
Kama nilivyokwisha kusema mwanzo, I say, yani hata uwe na mbavu kubwa kiasi gani, lakini sisi kuna sehemu tukizigusa lazima ukae pamoja na mbavu zako zote hizo. Na sisi kuna sehemu tukizigusa lazima uende chini.
Lazima kae.
Yani uhakika, yani hainaga mambo mengi hiyo yani.
Wasanii bana huwa wana tabia ile, wana DM wasanii wenzao labda wafanye collab na nini hivi. Na nyinyi watu wa ngumi unaweza ukaingia labda kwa Mwakinyo pale au kwa Twaha Kiduku ukamDM ukaomba pambano,
Kwa kumdia mtu kuomba pambano inakuwa sio rahisi, lakini mara nyingi labda kumwomba mtu sparring inawezekana, kwa sababu ile ni part of training, sparring kama ilivyo ndio. Lakini kwa sababu sisi mabondia, ina maana bondia mtu promoter anaandaa mechi ndio anaona kwamba bwana huyu mtu fulani na huyu mtu fulani nikiwaweka pamoja basi kinaenda kutokea kitu kizuri. Hii combination inakuwa inatengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo bwana kumdia mtu kwamba mimi nataka pambano na wewe, kwa sababu okay sawa, akakubali unataka pambano naye, promoter ni nani sasa? Nani atafute promoter kati yako wewe uliyemDM au yule ambaye ameDMiwa ndo anatafuta promoter? Kwa hiyo sisi kwetu sisi mabondia sio rahisi kitu kama hicho kutokea.
na nyinyi mnakuwaga na friend match.
Kwenye boxing hamna friend match. Pale mkishapanda kwenye ulingo ni kupigana. Mara nyingi labda kwenye sparring ndo mnaweza mkacheza ile friendly. Si unajua? Kwa sababu sparring sio fight. Yeah, kwa sababu hamna pale referee, hamna jaji wala nini. Lakini ile mnacheza gym kama vile, yani sparring is a part of training, si unajua? Yes.
Kwa hiyo ukiwa kwenye sparring na penyewe unatumia ile, yani unakuwa unakamia kweli kweli ili umdondoshe au umpige huyo opponent ambaye uko naye kwenye sparring.
Hapana, sparring inategemea na siku hiyo mnacheza sparring ya aina gani, kwa sababu kuna technical sparring na kuna ile tough sparring. Sasa siku hiyo mnacheza sparring gani? Kama ni ile ambayo ni ya technical, hamnaga mazingira yale ya kusema mnakamiana, lakini kama ile ni tough sparring, basi ile kweli mnapigana kweli, yani mpaka vyuma vinakubali kweli.
Ukiwa bondia, labda kuna bondia mwenzio ambaye huwa una train naye gym moja, ni mshikaji wako, yani mnaelewana, hamjawahi kuwa na noma na vitu vya namna hiyo. Ikatokea siku labda kuna promoter akahitaji nyinyi mkutane, hivi mkipanda ulingoni pale unamtreat kama adui au unaweza ukacheza naye kimasiala kama mshikaji wako?
Sisi tukishafika pale ulingoni, unajua kwa mfano kama ngumi iko hivi ni kwamba ile round ya kwanza inavyoanza mnakuta mtu yani mnakuwa mko noma, hasira hazipandi. Yani kadri mnavyozidi kupigana pale ulingoni ndio hasira zinazidi kupanda. Kwa hiyo pale hasira zikishapanda pale sasa tena hamna cha urafiki wala nini. Yani apart from kupanda ile ulingoni, hata kwenye sparring peke yake. Kama ile ni tough sparring, mimi nishawahi kucheza na rafiki yangu tough sparring moja sana, alinipiga mpaka jicho likavimba almost kama wiki nzima. Lakini tulivyotoka pale tukaenda tukapika ugali nyumbani, tukala, tukafurahi na nini, na kila siku na mpaka kesho tunaendelea.
Umepigana pambano moja pale Da Live kama sikosei, na ulimpiga jamaa kwa KO mbaya sana, raundi ya tatu tu jamaa kadondoka na kaenda kuzindukia hospitalini. Hivi huyo mshikaji unapokuwa imetokea reaction kama hiyo, ukienda hospitali labda kumcheki hivi ameumia, anajisikiaje? Hachukulii kama unamuenjoy hivi na wewe ndio umemsababishia hiyo moment ya maumivu?
Hapana, kwa mwanamichezo yoyote hawezi kuchukulia ile kama ni vile unamuenjoy, kwa sababu nakumbuka baada ya tukio lile tuliondoka pale tukaenda kwenye hospitali ya Zakiem pale, ilivyoshindikana akapelekwa Temeke. Basi kesho yake alivyozinduka akarudi nyumbani, baada ya siku mbili nikaenda kumuona. Tuliondoka mimi na kocha wangu tukaenda pale tukamuona, tukamjulia hali, tukapiga story, tukacheka, tukafurahi. Basi ndo kama hivyo. Kwa sababu yule ni mwana sports na anajua ile ni kitu ambacho ni kama ajali ilitokea mchezoni. Kwa hawezi kumind kwamba mtu huyu ananienjoy, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa na dhamira ya kwamba kitu kile kitokee kama vile ambavyo kwa kimetokea vile.
Yaani unavyoingia kwenye fighting unakuwa huna dhamira kwamba nimpige huyu jamaa alale kabisa ili nimalize pambano mapema. Yaani unavyosema ukuwa na dhamira, mtu kidogo anashindwa kuelewa.
Dhamira ya kwamba nimpiga alale, kila bondia anatamani kushinda. Tena ukishinda kwa KO kwako wewe ni furaha, lakini KO ile inapokuwa inaenda mbele zaidi mpaka inatokea kifo, sasa pale ndo kila mtu anabaki na masikitiko. Hata wewe mwenyewe uliofanya lile tukio lazima ubaki kwa mfano kama bondia mfano Patrick Day alifariki ulingoni, mpinzani wake aliyompiga akadondoka, Hata yeye mwenyewe yani aliamaki sana yani, mpaka mwenzie anapeleka hospitalini anafariki baada ya siku mbili tatu, hakupendezwa na ile tukio. Kwa hiyo ina maana hakuna bondia ambaye anakuwa na dhamira ya kuua, lakini kila mtu pale anaenda acheze, ashinde na ashinde ushindi mzuri, mfano kama vile KO, lakini sio kwa ajili ya kuua. Si unajua ikitokea kifo basi ni in case kwamba ile ni ajali.
Una lipi la kuambia hawa comedians, wasanii ambao wamekuwa wakiibuka tu from nowhere, anamwataki bondia akiwa hana hata training session, anakuja tu like kama anahitaji kick hivi trending na vitu vya namna hiyo? Mtu wa hivyo akitokea amepita upande wako, unampa neno gani na unaweza ukaishi naye vipi?
Unajua mzaa mzaa utumbua usaa, eh? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukishaamua sasa bwana mimi naingia kwenye ngumi, basi jiingize moja kwa moja. Sio unaingiza mguu kunatoa, unaingiza huku kunatoa. Haya masiara masiara, basi ipo siku atatokea promoter atasema bwana yeye pambano liwepo baina ya mtu fulani na mtu fulani. Sasa ukipiga picha wewe training nzuri ya boxing hauna, almost unaenda kuifanya kwa mwezi mmoja au wiki moja, lakini sasa yule ambaye unaenda kumkabili ni mtu ambaye ni tayari ni mtu ambaye ni bondia na ndo kazi yake anaifanya. Kitatokea kitu kingine ambacho watu wa Tanzania hawatakuja kukiamini pale ulingoni, itakuja kutokea balaa moja nzito, dunia nzima itakuja kuzungumza hiyo.
E bana, tulikuwepo hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kubonyeza neno subscribe, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambayo inakuwa inapanda. We out.
Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, kwa majina naitwa Kennedy Ayo, ni bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Ukitaka kunicheki Instagram tumia jina la Kennedy Ayo, kuja Facebook ni Kennedy Samuel, utanikuta fresh.